Nini ulimleta? Kwa hiyo hivyo ndio tulivyoambizana. Ama ndo unatafuta sababu ya kutaka kunionyesha dharau?
Haikuwa kusudio langu, lakini imenibidi nifanye hivyo kutokana na hali niliyomkuta nayo kule. Nisamehe, nimeenda kinyume na tulivyokubaliana.
Kama ilikuwa ni mipango yako, kwa nini ulinishirikisha?
Lakini mke wangu,
Si umelianzisha? Talimaliza. Shikamoo mama. Pole mama. Hii ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu na hakuna binadamu yote ambaye anaweza kuikwepa. Natumai soon as possible utakuwa sawa. Sijui mama unaweza kutembea hata kidogo?
Hawezi kutembea. Mama hawezi kutembea. Tunapaswa kumsaidia kumbeba au kumsukuma kwenye machela.
Sawa, basi nisaidie kumbeba umpeleke chumbani. Nataka nikamuogeshe ili nimtoe uchovu.
Sawa.
Babe, mbona hujalala hadi saa hizi? Kuna nini?
Niko sawa.
Yaani ninakujua A to Z. Yaani ukiwa sawa nakujua, usipokuwa sawa nakujua. Please naomba uniambie kuna nini na usinifiche chochote.
Najaribu tu kufikiria kuhusiana na hali ya mama. Kiukweli imekuwa ghafla sana.
Kwa hiyo wewe unataka kuingilia kazi ya Mungu?
Unajaribu kusema nini? Tayari yule ni mama yangu. Kwani yeye alipenda kuwa hivyo? Hebu mheshimu mama yangu kama unavyomheshimu mama yako.
Hapo sio shida ya upendo wala sio shida kupenda. Hivi unadhani kwenye familia yetu kuna watu wana maradhi kama hayo ya kurithirithi?
Hebu acha kumkufuru Mungu. Unakoelekea tayari mimi na wewe tutagombana.
Yaani mtu baada ya kukaa kulala usiku anakaa macho tu kutaka kukaribisha watu. Kuwaza kuwaza. Kwani wewe rais? Aha, usijali mama, ni utapoa. Utapoa tu kwa sababu maradhi ni ibada. Mungu huwaga anakukumbuka. Na maradhi kama hayo mara nyingi inatokeaga kwa watu ambao Wana yale maradhi ya kulisi. Sasa jitahidi upate hata vijiko 10.
Nadhani unaendelea vizuri. Mke wangu.
Nimemletea uji mama, nadhani utamsaidia.
Tali. Ni nini hiki unafanya? Ni nini hiki unafanya? Uone kama umenichafua? Hii uji ingelikuwa ya moto ingelikuwaje? Naongea na wewe. Una majibu? Hmm? Nakuuliza huna majibu? Usinitumbulie macho mimi. Hmm? Mke wangu, mbona unalia? Na kwa nini hujalala mpaka sasa hivi?
Naumia sana. Haujui tu namna gani maumivu unayonipatia.
Sijafanya kusudi mke wangu. Naomba unisamehe sana. Na tafuta namna nzuri ya kuweza kurekebisha hili. Tafadhali naomba usilie tena. Sawa baby. Pole. Nakuja. Mke wangu, ni wakati wa kulala, usilie.
Ati. Pole. Ana,
Abe dada.
nina mazungumzo na wewe nje.
Usisubutu tena kumshika ama kumsogelea mama. Hivi unajua ni ugonjwa gani unaomsumbua? Yaani ni bora mimi niubebe huo mzigo. Nitajua namna gani ya kujikinga.
Lakini daktari, mama ni binadamu kama sisi. Hatupaswi kumtenga. Anahitaji upendo wetu.
Ah, upendo? Huo upendo utaumalizia hostel. Yaani likizo yako yote itaishia huko hostel. Sijui umenielewa? Usijaribu kubishana na mimi. Na ukibishana na mimi, usitegemee kwamba nitakaa kimya. Tumeelewana? Fanya maamuzi yako.
Lakini dada.
Ah ah! Nishamaliza.
Dada, unataka kufanya nini?
Shh. Kimya. Na unyamaze kimya. Nyamaza. Yaani, usiongee lolote. Tena nisikie. Usiongee chochote kuhusu hili. Eh? Na ukisema utanijua mimi nani. Yaani tusiingiliane kabisa kwenye mipango. Yaani usiingie kabisa kwenye mipango yangu. Tumeelewana eh?
Shemeji. Shemeji, unafurahia chai?
Ndio.
Mke wangu, naona mama licha ya ugonjwa wake anazidi kunenepa na kunawiri vizuri. Haya ni malezi bora na matunzo unayompa.
Mimi tena, mimi.
Kwa ninavyomtunza hata achaje kunenepa.
Ndio.
Mm.
Shemeji. Ah, dada yako mimi nampenda jamani. Na enjoy sana. Shemeji. Nampenda sana dada yako. Anamtunza mama yangu vizuri na mimi nafurahi. Mwaka mpya nina zawadi kwa ajili yake.
Napendana kweli yani.
Si ndio? Shemeji. Tafuna. Mke wangu, tufurahie chai. Dunia yetu hii.
Kwa nini mama lakini? Ah. Sasa unakataa kula. Unadhani utaishije? Eh? Unataka kufa? Unataka kufa? Hmm. Ayela sio pazuri. Mm. Kumbe wewe unijui eh? Au nijui? Nakupatana kwa mara ya mwisho. Jishauri. Ha, taki. Okay. Nijue vizuri. Unanisikia?
Unajua dada, nitakumisi sana. Yaani natamani likizo iwe hata kesho. Unajua nimezoea kuwa karibu yako.
Kwanza, uwe na safari njema. La pili, naomba umakini sana na masomo yako, kwa sababu elimu ndio kila kitu kwako. Kuhusu kunimisi, likizo utakuja utanikuta.
Yaani nitakumisi sana.
Uwai shemeji yako. Ah, mimi hata sikutoi. Uwai tena. Unakataa uji, unataka pizza? Hapa ni mwendo wa uji tu. Ah, kula. Unajua mimi mtu mzima kujifanya kama mtoto huwaga hata sipendi. Sawa? Yaani sipendi sasa. Haya, shinda na njaa.
Habari ya jioni.
Salama mume wangu.
Mmeshindaje?
Tunashukuru Mungu tupa tunapigishana kelele kwenye kulishana.
Mama. Mama. Mwanao niko hapa tayari.
Mwache banali. Kweli ameshiba.
Vipi?
Ameshashiba. Kajitahidi, si umeona ilikuwa bakuli limejaa hivi.
Mke wangu, asante sana kwa kuweka uangalifu kwa mama yangu. Najivunia sana wewe.
Huo ni wajibu wangu.
Ndiyo. Mama. Mama. Mwanao nimerudi.
Mwache bana ale. Ameshiba. Ameshashiba. Kajitahidi, si umeona ilikuwa bakuli limejaa hivi.
Naomba nijaribu kidogo.
Usimuongezee atatapika.
Leta.
Usimuongezee atatapika.
Mke wangu, unataka kusema nini?
Wewe ndio ukatoe hizi nywele ukage kama vile unavyokaga kipara fulani hivi.
Mke wangu, nashukuru sana yani kwa kumjali mama yangu. Kama si wewe, sijui ningejivunia nani leo. Sidhani kama kungelikuwa na mtu mwingine angeliweza kutenda hivyo. Kwenye hilo tu linanifanya nikuone wewe ni wa pekee sana kwangu.
Asante sana, nashukuru. Lakini pia usijali, kwa sababu haya ni majukumu yangu, ni lazima niyatimize.
Nashukuru Mungu kunipa wewe. Kuna muda ninapokaa peke yangu na kuanza kupiga hesabu ya baraka alizonijalia Mungu, kiukweli najikuta na kuhesabu mara mbili mbili. Hani, unafikiria nini?
Yaani ninachofikiria ni namna gani tunaweza kumfanya mama akarudi kwenye hali yake.
Hilo liko ndani ya uwezo wetu na ni kumuomba Mungu tu. Si ndio?
Amina, inshallah.
Nakupenda wewe.
Nakupenda pia kipara.
Jamani.
Muda umefika mume wangu.
Mimi na waacha naelekea kazini.
Haya sawa, Mungu akutangulie.
Asante, mbaki salama.
Haya sawa. Uwe na kazi njema mume wangu mzuri.
Asante.
Bye.
Nashukuru.
Takunywa maji jamani.
Ngoja kwanza nimwage mama. Mama, mwanao naenda kazini. Mbaki salama. Mke wangu mzuri. Uweke uangalifu kwa mama yangu. Muwe na siku nzuri.
Sawa, asante na wewe pia.
Nakupenda wewe.
Nakupenda pia babe.
Asante mke wangu.
Bye.
Haya.
Tena? Hapana. Mama hapana. Kweli yani mimi kila siku kuchezea tu vinyesi vya mtu mzima. Ah, hiyo hapana. Ah! Tena leo sikusafishi. Sichezei kinyesi cha mtu mzima tena. Sikubadilishi. Nashinda mchana kutwa nimwambie mwanao. Ila sio mimi. Ah, we mama.
Hebu Rudia ulichokuwa nakisema. Rudia ulichokuwa nakisema. Tali, huyu ni mamangu. Mdogo wako amekuwa akiniambia kuhusu unachomtendea mamangu. Hata majirani pia wamekuwa wakinieleza, lakini mimi napuuza kwa sababu nakuamini na ninakupenda pia. Kwa hiyo ulikuwa unanifanyia maigizo mimi nikiwepo. Hmm? Kwa hiyo hiki ndo unachopaswa kunilipa kwa kumtendea mamangu. Huyu ni mamangu mzazi, amenizaa mimi, amesababisha wewe ukanijua. Unafikiri kama mama asingeliweka uangalifu kwangu mimi ningelikuwa wapi leo? Ha? Tali. Kwa nini? Hmm? Kwa nini ulionyesha kujali alafu unatenda hilo? Ha? Kwa nini? Sihitaji kukuona hapa. Kuanzia sasa sihitaji kukuona hapa. Niache na mamangu, nitaweka uangalifu kwake, nitajua nafanya nini kwa ajili yake. Ondoka. Ondoka kabla sijaharibu sura yako tena. Ondoka hapa. Mama, naomba nisamehe sana. Sikujua haya yanayotendeka kwako. Nisamehe mimi mamangu. Niko hapa nitaweka uangalifu kwako kwa hali yoyote ile. Naomba uniwie radhi mamangu. Nimekuwa nikisikia kwa watu lakini sikuweza kuzingatia hili kwa sababu niliona Tali anajali sana kuhusiana na wewe. Sikujua kama nafanyiwa maigizo. Nisamehe mamangu, lakini hata na wewe mama ungeninyanyua hata kinywa chako tu kaniambia kwa mwanangu, mimi natendewa hivi na hivi. Sioni namna nzuri ya kuweza kukuelezea nini najisikia ndani ya moyo wangu. Naomba unisamehe sana. Kwa nini unabeba begi moja? Beba kila kilicho chako hapa.